Sana, lakini nyie ambao mmechaguliwa mmewakilisha mkoa wa Njombe sambamba na kuwakilisha taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nisingependa zoezi hili likwame, chanzo ikiwa ni nyie. Kwa nawategemea sana kwa 100%, sina hofu kabisa, kwa sababu mmepata mafunzo. Kama kuna sehemu hujaelewa, ni vizuri kabla ya kuanza mchakato huu ukaweza kuuliza ili ujue namna gani ya kuweza kufanya hii kazi vizuri. Kwa hiyo nisingependa zoezi hili kuchafuka kwa mkoa wa Njombe, kwa sababu hata mimi pia itanichafua. Lengo kubwa ni kuweza kufanikisha, sio kufanikisha tu, bali kwa ufasaha. Kwa hiyo tuwe makini huko tunakoenda. Wananchi ukiwa treat vibaya pia watarudi kwa namna tofauti. Kwa hiyo mnapoenda kule, jaribuni kidogo kuwa na lugha sahihi. Kuna mwingine hajui kabisa kuhusu kuna issue ya anwani ya makazi. Sambamba kunakuwa na mwenyeji wenu maeneo yale, lakini vizuri pia na nyie atakapokuuliza mwananchi uweze kumuuliza vizuri kwa kumshawishi ili kazi yako pia isije kuwa kazi. Kuna sehemu zingine mnaenda ni ngumu sana. Usipokuwa na lugha nzuri utakwama, afu utaona zoezi hili ni gumu. Lakini zoezi hili sio gumu. Nawategemea sana. Nisingependa kuangusha zoezi hili. Na sambamba na hapo, hii ni oda kutoka juu. Kwa hiyo unapoenda pale upo kwa sura ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hii ni agizo kutoka ngazi ya juu. Nimeeleweka?
Ambayo tumepewa na halmashauri, hebu tukafanye basi kazi kwa weledi mkubwa na kwa kujituma, na tukazingatie yale yote ambayo tumeelekezwa katika darasa hili, lakini pia tuzingatie miongozo ya wizara ambayo imetolewa kwa ajili ya kutekeleza zoezi hili. Kwa bahati mbaya, ndani ya siku mbili hizi, mwenyekiti, tulipokea taarifa kutoka kwa viongozi wetu wakubwa wa mkoa kwamba kuna malalamiko kidogo kutoka kwa wananchi wetu juu ya utekelezaji wa hili zoezi, na hasa kwa wenzetu ambao tayari walikuwa wameshalianza zoezi hili kwa hapa Njombe mjini. Sasa jambo lile limeleta shida kubwa sana, kubwa sana. Tukasema hebu tuje sasa tuongee na nyinyi, kwa sababu ndio mnataka kwenda kuanza kutekeleza zoezi hili, tusije tukarudia makosa yale ambayo yamefanywa na wenzetu wa halmashauri ya mji. Na kosa kubwa ambayo walikuwa wanafanya ni kwenye uandishi wa namba. Namba zilikuwa zinaandikwa yani namba kubwa mno, yani kiasi kwamba hata mimi kwenye nyumba yangu siwezi kukuruhusu uandike vile. Na maelekezo ambayo yametolewa na mkoa, tusitumie rangi kuspray kwenye mageti ya watu, kwenye ukuta, kwenye kuta za watu. Tutumie chaki au marker pen na tuandike maandishi madogo ambayo yatawezesha tu kumwezesha yule anayechukua taarifa kujua kwamba nyumba hii ni namba ngapi. Lakini kwa sababu tunajua tutakuja kubandika vibao baadaye kwenye zile namba. Kwa hiyo namba ile sio permanent, ni namba tu ya kuainisha nyumba, lakini baadaye hiyo namba tutakuja kuweka vibao sasa ambavyo ni vya kudumu. Lakini kama tukibehave vibaya, kwa sababu mmebeba logo ya halmashauri kwenye mabega yenu, mnapo behave vibaya nyinyi, maana yake mnaichafua halmashauri. Niwaombe sana tuzingatie nidhamu, lakini pia kauli nzuri kwa wale ambao tunaenda kuchukua taarifa. Kuna mtu mwingine anaweza akakuta, yani unaweza kukutana naye Asikupokee vizuri, lakini wewe kama mtaalamu jukumu lako sio kwenda kuanza kubishana naye au kuanza kuprovoke naye. Wewe kama mtaalamu unatakiwa uzingatie maadili ya kazi yako na umuelimishe yule mtu aweze kulielewa zoezi zima ambalo unatakiwa kulifanya kwenye nyumba yake ili aweze kukuruhusu kufanya hiyo kazi. Lakini kikubwa zaidi kwa viongozi wa halmashauri, tuhakikishe hao watu wanavyoenda kwenye vile vijiji na vitongoji wawe na wenye viti wa vitongoji, kwa sababu wale ndio wenye watu. Wakienda peke yao, kuna visa vingi vinaweza vikatokea. Kwa hiyo anapoenda na mwenyekiti wa kitongoji ni rahisi kumtambulisha kwa raia wake na wale watu wakaweza kulielewa jambo.